Habari ya wakati huu ndugu producer mnaopenda kufuatilia JJM Media Production. Kama ni mara yako ya kwanza pia kuwa pamoja nami, basi usisahau kusubscribe ili uweze kujifunza masomo mbalimbali ambayo nitakuwa nikiyaleta tena mara kwa mara, okay? Bila kupoteza muda, tunalo group la WhatsApp ambalo lina maproducer wengi ambao wanaendelea kupeana ushauri, mawazo, lakini kusaidiana katika vitu ambavyo unaweza ukashindwa kuvifanya peke yako katika studio yako. Lakini pia vifaa vya studio bora kabisa original, popote pale ulipo Tanzania vitakufikia endapo utanicheki katika namba unaiona katika screen yako. Okay? Bila kupoteza muda, basi niende kwenye somo ambalo nimeliandaa siku hii ya leo. Kwanza kabisa nataka niende nikakuonyeshe vitu vichache ambavyo ni vya muhimu sana unatakiwa kuvijua wewe kama producer au unataka kujifunza, na mimi nitakwenda kukufundisha vitu hivyo bila shida yoyote kabisa. Na wale wanafunzi ambao mnaendelea kunifuatilia popote pale mlipo, basi big up sana. Na leo nimekuja kuchagua somo ambalo litawasaidia watu wengi kutoka katika kile wanachokifanya na kufanya vitu vikubwa vizuri zaidi. Kwenye screen yangu hapa nafikiri kuna kitu kinaonekana, level quickly start. Okay, tuna start wapi? Okay, hapa kuna hili jedwali, lakini hii ni plug ambayo inaitwa levels. Kazi kubwa ya hii plug ni kuhakikisha kile ambacho umekifanya, je, kina mapungufu gani au kinahitaji nini au utarekebisha wapi na wapi. Mara nyingi sana tumekuwa tukifanya kazi bila kuwa na kitu ambacho kitakuongoza kwamba kitu gani umekosea, kitu gani hakijakaa sawa, lakini utafanyaje ili kazi yako iwe nzuri. Okay, kuna hii plug hapa ambayo inakwenda kutibu matatizo yote ya mix pamoja na mastering. Okay, sitaweza kuongea vitu vingi sana kuhusiana na hii plug kwanza, lakini nitakwenda kukupa introduction ya hii plug. Hii plug inafanya kazi sehemu kuu mbili. Inafanya kazi kwenye mixing, lakini inafanya kazi kwenye mastering. Kwa hiyo inaweza kukusaidia mwanzo unapomaliza mix yako, unaweza ukaitumia hii kuhakiki kile ambacho umekifanya kabla hujaenda kufanya mastering, kwa sababu unaweza ukaenda kufanya mastering kitu ambacho tayari kina makosa, kwa hiyo ukapata matokeo mabaya kabisa. Kama unavyoona hapa, nasema hivi, a metering and monitoring tool that helps music producer get technical excellent final mix. Kwa hiyo huwezi ukapata master nzuri kama mix yako ni mbovu. Kwa hiyo hii itakwenda kukusaidia kujua kazi yako ulioifanya ipo katika ubora gani na kitu gani umekosea na kitu gani urekebishe. Okay? Jedwali la pili ni hili hapa, linasema level home. Kwa wale ambao ndugu zangu kusoma kumekuwa tatizo, yaani wewe kusoma uwezi, lakini unataka kupata matokeo mazuri, basi jaribu kunisikiliza dakika hizi kadhaa ambazo zitakutoa katika sehemu moja kukupeleka katika sehemu nyingine. Okay? Katika hili jedwali namba 2 hapa kuna zungumziwa vitu ambavyo viko hapa katika hili jedwali, lakini kuna anasema hivi, the home display has a 6 section labeled. Okay? Katika jedwali hapa kunaonyesha vitu sita ambavyo amekuonyeshea, ambavyo hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo unatakiwa uvifahamu katika kazi yako kama ni master. Nimeanzia kwenye upande wa mastering, usishangae, ni kawaida tu kwa sababu kuna mix, mastering, vyote viko vitu ambavyo vinaendana, lakini hii ni hatua ya mwisho kabisa kabla ya mix. Usishangae kwa nini nimeanzia huku, lakini nitarudi mwanzo pia. Kikubwa ni uelewe kitu gani nataka nikuelekeze, okay? Kuna peak, kuna stereo shield, kuna LUFS, kuna LRA, kuna dynamic range, alafu kuna bass space. Ndio vitu ambavyo vimeonyeshwa hapa. Unatakiwa ufahamu kwamba eneo hili linadili na nini. Kwa hiyo akaonyesha hapa ni dynamic range kwa maeneo haya, lakini hapa kuna LUFS, hapa amekuwekea L tu, hii ni LUFS, lakini hapa juu kuna headroom. Hapa kuna mono katikati, lakini huku kuna stereo shield, huku kuna R. Sasa labda nikufafanulie kidogo hapa ni huku ni sikio la kushoto, left. This is not left, left. Okay, hii ni left, huku ni right. Nimeona hizi R arrow, huku ni Ni kushoto, huku ni kulia kwa mziki wako, lakini hapa ni bass space. Okay, haya, tuachane na hilo, tuende mbele kidogo, tutaelewana tu taratibu. Kuna mono, kuna left, right, mid, side. Okay, kuna upande, kuna mono. Ni mono kwa ukisema mono kwenye mziki, hii inamaanisha ni kitu ambacho kiko kimoja, yani ni moja. Kama ni sauti inatokea sehemu moja, ina maana ukiweka monita zako zote mbili, kulia na kushoto, mziki wako haugawanyiki, unatoka sawa. Yani spika ya kushoto na ya kulia vyote vina sound kitu kimoja, kwa hiyo inakuwa mono. Alafu kuna left. Left ni upande wa kushoto, kwamba spika ya kushoto peke yake inaweza ikaongea, ya kulia ikawa haiongei, lakini mziki ni huo huo mmoja. Alafu kuna right, kuna upande wa kulia vile vile, kulia iko hivyo. Lakini kuna mid. Mid ni maeneo ya katikati ya mziki wako. Sasa hii haihusiani na kushoto wala kulia, hii inahusiana na katikati. Hizi ni frequency za katikati katika beat au katika vocal, ni frequency za katikati. Alafu kuna side. Side sasa ni upande wa pembeni, pembeni yako. Okay, haya, hapa anakuja kukufafanulia. Mimi nimeshakuelezea hapa vitu vyote, huku anakuja kukufafanulia tu kwamba mono button some dual stereo signal is one single output. Kwa hiyo single output maana yake output yako yenyewe ni moja tu, pa imestand hapo mono. Kwa hiyo hii programu itakuja kukuonyesha kwamba mziki wako upo upande mmoja, lakini pia kuna kitu kinaitwa midi. Midi, nakwambia midi button isolate the center stereo image when listen exclusively to the mid channel, you might desire to make a specific IQ change to bring out individual element in the master. You can use mid side IQ to make pressure change to the tonal balance of your stereo shield. Okay. Haya. Alafu kuna side. Okay, tunaenda side. Side the button S isolate the edge of stereo image. Okay. This can highlight if element in your mix and sounding too harsh. It can also level if you have low frequencies placed too wide in your master. Okay. Alafu kuna peak level ambayo ni hii hapa sasa. Lakini hapa ukiangalia kwenye jedwali letu kuna hii alama nyekundu. Kwa hiyo kule alikuwa anakuelekeza kwamba ukiona alama hii ujue inasimamia kitu fulani, ukiona alama hii inasimamia kitu fulani, ukiona alama hii na pia unaweza ukachange hivyo vitu unavyoviona hapo. Okay. Sasa hapa anasema the central display has the true peak meter which gives a reading of how close your track is to 0 dBTP. Decide true peak. Sasa tatizo letu sisi huwa tunafanyaga kazi bila kujua kwamba unapofanya kitu fulani huwa kinaleta matokeo fulani, na unapofanya kitu fulani kinaleta matokeo fulani. Hii ni tatizo. Hii ni tatizo. Kwa hiyo inatakiwa tujifunze kwa vitu kama hivi ambavyo tunaviona. What is the true peak mastering? Nasema the true peak mastering displays let audio waveform as it will be heard in the analog realm through speaker. How do true peak affect music? Okay, the most show level in digital mixer using a sample peak program meter SPPM in type of mixer only show a peak sample value and doesn't represent the true peak of audio. The meter that we see in our DAW make us assume that 0 dB decide full scale on output is our absolute limit. So as long as well don't exceed 0 dB, our audio will sound great, right? Ona bana, we seem have forgotten about digital analog conversation that happen when we hear our audio through speaker. Kwa hapa kwa imani ya piki inatakiwa iwe 0 dB isizidi. Yani maana yake hapo nakwambia kwamba mziki unapokuwa kwenye sifuri katika doo, inamaanisha kwamba huu mziki upo katika kiwango kizuri ambacho kinapopelekwa kwenye spika, hata msikilizaji anaweza akasikia kitu ambacho kipo katika kiwango kizuri. So kwa nini nimezungumzia vitu hivyo? Nimesema sitaenda ndani sana, nataka tu nikupitishe kwenye maeneo kadhaa ili uweze kuona kile kitu ambacho tunafanya katika makosa ya uimbaji. Okay? Sasa tukienda tukizungumza Kiswahili, kwa sababu kuna Kiingereza na watu Kiingereza hawaelewi, kinakuwa changamoto. Umeona hapa nakwambia 0 dB. Kuna haja kubwa ya watu kufundishwa masuala ya matumizi sahihi ya mita, jinsi ya kutumia mita, sababu hichi ni kionyeshi kinakuonyesha. Mfano kama hapa amekwambia loops ni 14 mpaka 14 loops. Okay, hichi ni kiwango kizuri ambacho nakitumia katika mastering yangu, yani iwe dB 14 short term. Sasa hii elimu inatoka huku ndugu yangu, sio mchezo. Maana yake kuonyesha hapa ni rahisi sana, lakini tukienda kwenye utendaji sasa, kupata hivi viwango hapa inahitaji ujuzi wa hali ya juu juu sana, inahitaji ujuzi wa hali ya juu. Unaona hivi vipimo kwa kuwekea hapa, kuna loops 19, maana yake hiyo ni ndogo. Kuna loops 4 huku. Hapa nakwambia hivi extremely dynamic master, na hapa nakwambia extremely dynamic master. Okay, haya hapa kuna 19 loops na kuonyesha jinsi mziki unavyokuwa. Then hapa nakuonyesha hasi 4 loops, maana yake huu mziki yani umejaa mpaka umejaa kama unavyoona hapa, yani space yake ni haya. Tukija huko nakuonyesha 13 loops kwa 13 loops. Sasa maajabu yataanzia hapa. Hapa ni Spotify, okay? Kwamba loops ya 13 umeiona hii hapa, lakini kuna loops ya 13 hii hapa. Unaona? Ambapo hapa nakwambia hivi perceived loudness increase by 6 loops. Inakuwa hii hapa. Hapa nakwambia hivi perceived loudness decreased by loops 9 hizi hapa, ambayo inakuwa hii 13. Okay, hapa ni 13, hapa ni 13. Okay, how to decrease or increase loops value in your track. Nakupa maelekezo hapa. If you track breathing the loops threshold, you reduce amount pressures, yeah, hivyo na hivyo vitu vingine, boost EQ level. Okay, kama unahitaji hizi notes uweze kujisomea mwenyewe taratibu, pia unaweza ukanicheki nikakupatia bure kabisa, sasa hata shilingi 10 yako nitakupatia notes hizi uweze kusoma taratibu, lakini uangalie alama, kwa sababu mziki unafundishwa kwa kusoma, lakini na alama zake, kwamba mziki ukae hapa. Okay, kwa mimi naweza nikakuelezea kwa kutumia tu hizi alama, nikaona umeona mziki hapa uko katikati umenyooka hapa, level nzuri imenyooka hapa, umelala hapa, umepinda kidogo. Sasa hivi vitu vyote unaweza ukawa unafanya kazi zako ziko hivi. Mambo ya wide haya, unaweza ukafanya mziki wako ukawa uelewi, kinakuja kutokea kitu kama hivi na kuwa hujui, kwa sababu huna kitu chochote cha kukuonyesha. Lakini kuna hizi alama zote zina maana.
Zina viashirio kwamba ukifanya hiki kinaleta matokeo haya, ukifanya hiki. Hasa ndugu zanguni, mambo ni mengi sana, umeona, mambo ni mengi mno. Kwa hiyo kama unahitaji kujisomea mwenyewe hizi notes, basi utaniambia hapo kwenye comment au utanicheki kwenye namba yangu, utaniambia bwana, naomba notes za ile level nipatie na mimi nijisomee taratibu taratibu. Huenda mimi kuelezea vizuri sijui, na umeona viwango vya LUFS hizi hapa zinazohitajika kwenye Spotify, nimekwambia siku 14 Spotify, okay, recommended dB2, peak dB 2 kwenye peak. Hizi nimeonyesha kwenye video nyingi tu ambazo nimefanya master. Okay, kuna hii LUFS ya YouTube inatakiwa 14, manake hapa kwenye peak na yenyewe iwe dB 1 isizidi, hapa 15, 13, okay, hivyo mastering yake, okay, threshold, okay, hivyo na vitu vingine hivyo huku. Sasa hii plug yenyewe imebeba vitu vyote. Kwa hiyo utakapokuwa umesoma ukaelewa jinsi ya kufanya, kwa hiyo unaweza ukaitumia hii plug kwa ajili ya kuseti baadhi ya frequency zako katika mziki wako, okay. Huko ni upande wa mastering, lakini pia kuna upande wa mix ambao sasa ndo huu hapa. Wenyewe wameweka hivyo hivyo, wameanza master wakaja mix. Okay, na mimi nimekuja kusoma kama ilivyo, okay. Okay, sawa. Sasa tunarudi na kwenye nani hiyo? Kwenye mix, okay, level, mixing level. Yeah, hizi hapa alama zake tena amekuonyesha. Lakini kuna home level ambayo ni hii hapa, inatakiwa ikaeje. Kwa ukiona muziki wako umekaa hivi unaelewa kabisa hapa kitu ulichokifanya ni aje, vitu gani wamekuandikia huko ndani. Lakini kuna mono left right vile vile kama kule. Yeah. Nafikiri kila kitu kinaonekana. Yeah, kiko hivi. Kwa ukiona hivi utakiwa ufanyeje, utakiwa ujue mwenyewe kabla hujaanza kufanya hata mastering. Ukishaona madude yameshakuwa mekundu hivi, maana yake hapo tayari kumeshaanza kuchangamka. Ndugu mtazamaji, mix yako inatakiwa itoke ikiwa hivi output. Kabla hujaanza kufanya master, kuwe kuna nafasi ya kuongeza plug ambazo zitaenda kufanya solving ya vitu ambavyo vimesalia kule kwa EQ, kuweka balance nzuri ya muziki ili uje upate kitu kizuri kama namna hii. Kwa hiyo kama unahitaji notes hizi hapa, wewe kama producer ambaye unanifuatilia popote ulipo, basi nakukaribisha wewe ni cheki tu nikupatie notes, lakini hii plug pia inapatikana kwa ajili ya kukusaidia kuona kile ulichokifanya, na nitakwenda kuonyesha jinsi ya kuiweka katika kazi yako, unaiweka wapi na inasoma kitu gani, kisoma tunabadilisha wapi, basi tutakwenda kuviangalia hivyo vitu vyote kwa undani kabisa. Hakikisha tu umenifollow hapo katika akaunti ili niweze kutuma masomo mbalimbali na uweze kuyapata. Lakini huku chini pia kuna vile viwango ambavyo vinahitajika kwenye ma program huko unapoenda kuposti muziki wako. Example, kama ni beat unataka kuposti Apple Music, CD Club hivyo na vitu vingine, basi utaangalia hapa viwango kwenye ile preset yake umeshawekwa huko vitu tayari baadhi ambavyo unaweza ukavitumia. Okay, basi nisitumie muda mwingi sana kuelekeza, basi naweza nikakwambia hii kitu inatoka na wewe mwenyewe utahitaji kujifunza, basi utanicheki katika wakati mwema. Cheche.